Heart of the Lion. Leo nimekuja tu kuongelesha Ruto, na ile kitu nakuja kuongea leo, ninaongea kitu moja ambayo imenishangaza vile watu wa LSK vile walienda kotini. Wewe Ruto unasema utafanya mambo yako kwa kifua, unasema ndio watu walikushauri, lakini wewe mwenyewe utafanya kwa kifua. Wacha nikuambie Ruto, sisi sio kama zile miguu ziko ndani ya gumboot zenye hazitoi zenye haziwezi kutoa nini. Unaona, sisi tumekataa kutoka leo na hatutakubali mambo yako. Ile kitu chenye kiko Mheshimiwa Rais, sisi tunasema hivi, Wakenya wako na uwezo wa kuongea na Wakenya wako na uwezo wa kujitetea. Na ukitaka kujua kwanza kiburi ni kitu kibaya sana. Angalia kama rais mwenye alikuwanga rais wa Uganda alikuwa anaitwangwa
Amin Dada.
Amin Dada. Amin Dada kiburi kilimzika. Ukiangalia marais wote wenye walikuwa na viburi walizikwa na kiburi. So ile kitu chenye kiko, mimi kama Heart of the Lion niko ninakuambia Ruto, sisi hatutatishika na vitisho vyako, hatutatishika. Na sisi tunakuambia either you like it or not. Hii mambo ambayo unasema sijui affordable house, unasema itaendelea, hiyo maybe uende, hiyo maybe hiyo ni ndoto unaota, ndoto ya mchana. Hautatishia mawakili. Mawakili wako na right ya kuongea na mawakili ni sauti ya Wakenya. Sisi bunge la mwananchi Jacaranda, sisi hatuwekangi kwa mfuko kama vile umechukua bunge, umechukua wanabunge huko umeweka kwa mfuko. Sisi tuwekangi kwa mfuko na hatutatuweka kwa mfuko na hatutaogopa kukuambia, hatutaogopa kukuambia Mheshimiwa Ruto, maana huko unaendelea vibaya, unaendelea vibaya. Hauwezi kuwa unataka kuongoza nchi na kifua, unataka ati wewe ndio unataka, wewe ndio unaongea. Ile kitu chenye kiko, mawakili wako na right ya kuongea, na kama koti imetupilia hiyo mswada mbali imetupilia, eh? Unafaa utii, si ati unataka sasa wewe ndio unataka kuonyesha kifua ni rais. Wacha nikuambie ile kitu yenye kiko, najua hata we Ruto kweli kweli uliona kitu ilifanyika Algeria. Algeria kwa sababu ile kitu ilifanyika Algeria, ule rais akabaki wamemhome arrest. Walimhome arrest kwa sababu ya nini? Kuna mswada yenye alilete na ikawa majeshi wamekataa na ikawa hata wananchi waikubali na wakaihome arrest. Wewe ndio ulikuwa president wa kwanza kuiongelea, na nilisikia kwa BBC ulikuwa president wa kwanza kuiongelea. Sasa wewe unataka kututreat kama huyo president mwenye alihomarestiwa. You can't treat Kenyans. Hauwezi to treat hivyo. We are not ready kutreatiwa hivyo kama watoto. Sisi ile kitu chenye kiko tumeshasema hivi, hautatuweka kama miguu yenye iko kwa gumboot yenye haipumui. Tutapumua kukuambia ukweli, tutapumua kukuambia ukweli na tutapumua na haturudi nyuma Ruto, na haturudi nyuma. Tunakuheshimu kama rais, lakini njia zenye unaenda nazo ni mbaya. Hata hakuna mwenye hakuna huwezi chukua mafuta upake kwa uchafu. Eh? Ati mtu tu ni mchafu ajipake mafuta. Hauwezi paka mafuta kwa uchafu, utajipaka kama umeoga. Na ukifanya mazuri tutakusifu, na ukifanya mabaya tutakukosoa. Maana wabunge umewaweka kwa mfuko, umewaweka kwa mfuko, wanakula rushwa, pesa wanakula pesa. Sisi bunge la mwananchi hatuweki kwa mfuko, na hii ni bunge kubwa, na hii ndio imebaki Kenya mzima, na ndio imebaki Kenya mzima, na tumesema hautatuweka kwa mfuko, na hautatuweka kwa mfuko. Tumekataa ile kitu chenye kiko, utasikia vile Wakenya wanasema, sio sisi. Sisi hauwezi sema ati unataka uongoze Wakenya milioni 50 hati kwa kifua. You can't, na iwezekani. Tumekataa, tumekataa kabisa. Itabidi unyenyekee, itabidi unyenyekee. Obedience is better than sacrifice. Itabidi unyenyekee. Nebukadneza kwa Biblia alikuwa na kiburi. Mungu alimtuma nyikani miaka 7 because of pride. Pride become before fall. You can't lead a nation with a pride. You can't lead a nation with a pride. Tunakukataza kuanzia sasa. You can't lead Kenyans with a pride. You can't. Hata ni rais, former president Uhuru Kenyatta alikuwa na heshima zake na ametoka hapo akiwa na heshima zake. Ile kitu chenye kiko, kama unasema wewe ulikuwa mdogo wa Uhuru, itabidi ufuate miguu ya Uhuru, ufuate, ukuwe example kama Uhuru, ukuwe example kama Uhuru.
Si ati unakuja kusema ati wewe ndo kusema na wewe ndo kutenda. Haitakuwa hivyo. Tumekataa, hautatuweka kama vile miguu iko ndani ya gumboot ikikosa kupumua. Tumekataa na tumekataa na tumekataa na hatutakubali. Na sisi tuko nyuma ya mawakili, tuko nyuma yao. Na hata kama ni maandamano Kenya mzima tutaenda maandamano, tutatembea na mawakili na tutapiga nduru na hatutachoka na hatutachoka. Na tukiangalia kabisa kabisa kabisa, Ruto, sisi tunakuheshimu, lakini heshima yako umekuja umeipunguza heshima. Mimi nimekataa hiyo na ninakuambia chenye kiko, either ubadilishe msimamo wako huo ambao umekuja nao, umesema, niliona kwa gazeti unasema ati ndio wamekushauri, lakini wewe utaendelea na ile kitu umeshafikiria. Hiyo ni mafikiri yako my friend, my friend, my friend. Haitakuwa namna hiyo my friend, my friend, haitakuwa namna hiyo. Ama Wakenya, my friend, haitakuwa namna hiyo. Hatutakubali utu treat like that. We'll never allow it. Haiko na hatutakubali. Na sisi tumekukataza na tumekukataza, and we are not fearing you. Eh? We are not fearing you. Lazima sisi ni sauti ya Wakenya. We are the voice of Kenyans. Sisi ni sauti ya wanyonge. Wanyonge ni Wakenya. Why are you treating us? Unatu treat us kama foreigners. We are not a foreigners.